Na mtazamaji, natumai ni Jumatano njema popote pale ulipo. Karibu kwenye kipindi Jukwaa la KTN. Jicho letu hii leo linamulika siasa ambazo zimekuwa zikishuhudiwa nchini licha ya uchaguzi kukamilika. Kwa viongozi wengine, siasa hizi zimekuwa uwanja wa kujipiga kifua na kurushiana cheche za siasa, na kwa kawaida ikiwa imesalia ama watu wanasalia kujiuliza ni lini Mkenya wa kawaida atahudumiwa kikamilifu. Je, taasisi husika zimeshindwa kudhibiti matamshi ya baadhi ya viongozi na hata kutoa mwelekeo, pengine zimefeli kwenye majukumu yao? Wanasiasa wanapaswa kuwa na jukumu lipi kwa taifa kusonga mbele? Niko na mchanganuzi ambaye ni Nick Biketi, vile vile ni wakili, na niko na Titus Lotee, ni mbunge wa Kacheliba. Karibuni sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tumekuhusisha Twitter, tunakuuliza ushauri wako ni upi kwa viongozi wa mirengo yote ya kisiasa katika kuhimiza uwiano wa taifa? Je, wewe mwenyewe ushauri wako ni upi kwa viongozi wa mirengo yote ya kisiasa katika kuhimiza uwiano wa taifa? @swakesho_ @KTNNews KE. Moja kwa moja tunang'oa nanga na kipindi hiki. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Naam, bila shaka nataka moja kwa moja tung'oe nanga hiki kipindi. Uchaguzi ulikwishakamilika. Mheshimiwa, nataka tuanze na wewe. Tumeona kando na tuingilie pengine siasa, mojawapo yale maeneo ambayo yameibuka maeneo yenu, pengine ukigusia kidogo ni ule utovu wa usalama. Pengine unapogusia hilo na kuletwa kwa kikosi kizima cha KDF, mmefikia wapi? Hata unapotueleza kuhusiana na safari nzima ya hizi siasa ambazo tunashuhudia ni baada ya uchaguzi, lakini taifa linakaa ni kama ambaye sasa bado tuko katika mazingira ya uchaguzi, ni kama uchaguzi unafanyika kesho.
Asante sana Cecilia. Ya kwanza ningependa kuwasalimu wasikilizaji wote wa kipindi hichi na kusema kwamba tumekuja studioni ili tuweze kuangazia maneno hayo ambayo yameulizwa wakati huu kuhusiana na uchaguzi na siasa, lakini kama mmoja wapo wale ambao wabunge ambao wanatoka eneo la Pokot, ningependa pia kusema kwamba nasikitika kwa sababu tunapokuwa hapa hivi kuna mambo ambayo yanatendeka West Pokot ambao pengine ningependa kuangazia kidogo tu ili tuje katika mada ya siku ya leo. Kitu ya kwanza ningependa kushukuru studio kwa kunipa nafasi hii kusema kwamba Wapokot sio kama vile watu wanavyoona katika nchi hii, kwa sababu ningependa kufanya hii mithili ya kwamba ukienda katika nchi ya Amerika utakuta kwamba Mwamerika mweusi anachukiwa sana kama mtu mbaya, licha ya kuwa yeye ni Mwamerika na pengine anapenda amani, lakini kwa sababu historia na wale ambao ni weupe wamekuwa wakisema kwamba mtu mweusi ni mbaya, wakati wowote ule anaweza kuwa ni mhalifu akitembea hata bila kufanya uhalifu wowote. Hatujaona Mwafrika mweusi akichukua bunduki kuingia katika shule na kupiga watu risasi kama vile wale wazungu wanafanya huko kwao, lakini Mwafrika akitembea barabarani anashikwa tu kwa sababu ni mweusi. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba watu wengi na maoni ya Wakenya wengi ni kwamba Wapokot ni watu wabaya, Wapokot ni watu ambao ni wezi wa mifugo, Wapokot ni bandits. Ningependa kusema kwamba hakuna jamii ambayo inaitwa bandits. Hakuna. Bandits ni wahalifu ambao wanatakana kushughulikiwa kisheria kama wahalifu. Lakini wakati kitu ambacho tunakiona sasa ni kwamba mambo ambayo yanatendeka, hata sasa tumeona KDF imetumwa, wametuma polisi kuweza kuhakikisha kwamba bunduki zile za haramu zimechukuliwa kutoka kwa watu. Kila kichwa na mawazo ya kila Mkenya wakati huu ni kwamba wale wametumwa kwa Wapokot. Ndio maana hata sasa mbunge wa Wapokot ameshikwa, lakini wabunge wa wale wengine ambao pia walitajwa kwamba watafanyiwa operation makwao hawajashikwa, licha ya kuwa tuna matamshi ambao wametoa ambaye ni ya kutatanisha, matamshi ambayo yanaweza kuleta chuki katika jamii. Na najua tutaongea mambo ya matamshi ya viongozi siku ya leo, lakini ungenipea ruhusa kusema kwamba ili kidogo tu watu wajue kwamba West Pokot si mbaya.
Naam, naam. Kidogo tu ndio tuingilie mada ya leo.
Juzi Alhamisi kulikuwa na commission ambayo ilitengenezwa na Maraga, ilienda West Pokot, na county commissioner ambayo si Mpokot ni Mjaluo alisema hivi: West Pokot ni eneo ambayo ni safi, haina utofu wa usalama. Imeandikwa pale, imesemekana, imenakiliwa. Kwa nini alisema hivyo?
Alisema hivyo kwa sababu yeye amekuwa commissioner pale West Pokot kwa muda mrefu sana na ameishi hajaona mambo ambayo inatendeka katika media na katika vile Wakenya wamefanya. Tunapoongea siku ya leo, hakuna mtu ameuawa katika eneo la West Pokot. Mauaji yote yanatokea kutoka Kainuk mpaka Lokichar ambayo ni Turkana County.
Turkana.
Lakini mambo yakitendeka pale inasemekana kwamba ni Wapokot wameua. Juzi, siku mbili zimepita, kulikuwa na mauaji Isiolo. Samburu wamepigana na Wahorma ama sijui ni kabila gani pale, lakini ukitembea katika streets zetu za Nairobi, Wapokot wamekuwa huko licha ya kwamba hawaishi hata Isiolo.
Aya. Aya, aya, ni sawa.
Kwa hivyo ningependa kusema sisi ni wapenda amani.
Aya.
Sisi hatuwezi kutafuta kuzuia wahalifu ambao wanaitwa bandits.
Aya.
Tungependa watoke katika nchi yetu, tubaki na amani. Kwa hivyo mimi ningeomba rais pamoja na wale ambao wanafanya operation wahakikishe kwamba bandits wametolewa, lakini wale ambao ni wapenda amani waachiliwe kuishi maisha yao kama Mkenya mwingine wote ule.
Na amani na maendeleo. Haya, so dakta kabisa, bila shaka natumai ujumbe umefika. Pengine kwa sababu amezungumza kwa kina kuhusiana na hilo. Bwana wakili, tulikuwa na wewe hapa kabla ya uchaguzi na nafikiri pia wakati wa mazingira ya uchaguzi. Wewe mwenyewe unapoangalia jinsi viongozi wanapopigana vifua, yale matamshi wanayotoa, na sasa wamechaguliwa, tulidhani walikuwa pengine wakifanya vile kabla ya kuchaguliwa. Tayari tumeona waliochaguliwa, waliopoteza upande huu, lakini kuna ile taswira, kuna joto la kisiasa ambalo lingali linahisiwa. Pengine kwa mtazamo wako, tunapokuwa katika mazingira kama haya, pengine ni kitu kinaweza kukadhibitiwa ama pengine hii ni hali ya kawaida ambayo ingetarajiwa?
Cecilia, kwanza nasema asante sana kwa kunipa nafasi hii kuwa hapa. Hapa imekuwa kama nyumbani kwangu miaka zile 5 ambazo tumekuwa mla huo wa serikali ambayo ilitoka, na mimi ningependa kwanza kusema Happy New Year kwako na watu wote wa KTN.
Naam. Happy New Year mheshimiwa. Happy New Year wakili. Naam.
Basi tukirudi pale kwa mada, ni kweli ya kwamba tuko bado kwa ile ambayo mnaita political mood. Bado watu wako kwa ile hali ya kisiasa, lakini ni kawaida kwa sababu ndipo tumemaliza tu siasa, serikali imeundwa juzi, hata wale ambao wameingia kwa serikali bado hawajatulia. Serikali bado iko kwa ile nafasi ya kutulia. Ukiangalia serikali ya Kenya Kwanza hata bado hawajapata nafasi ya kuwakilisha bajeti yao ya kwanza. Ndipo watapata hiyo nafasi. So la kwanza ni kusema ni kweli watu wanaweza kuwa bado wako kwa political mood. Wale ambao walipoteza ni vigumu kukubali. Na nikidhani mheshimiwa, hayo unayajua vizuri, ulikuwa na mpinzani wako ambaye sijui kama mmepata nafasi mkakunywa chai pamoja, mkasalimiana, mkasema ya kwamba we ulikuwa na hoja nzuri ama ulikuwa na mipango mizuri ambazo ningependa tufanye kazi pamoja. Hiyo ndio ideal situation. Yani ingekuwa vyema kwa nchi yoyote ya kwamba ukishindwa ulikuwa na mawazo mazuri, kwa sababu wewe bado ni Mkenya, ili pia wewe uweze kuchangia kwa kujenga nchi.
Naam.
Lakini tumeona ile kutokukubali ya kwamba kura zimeisha, serikali imechaguliwa, wale ambao walikuwa hawajakubali, sheria imeweka mikakati ama njia ambayo kama haujaridhika uende kotini, basi na pale inategemea vile serikali itaamua. Na haya matamshi ambayo tunayaona yanaghadhabisha kwa sababu yanaweka wananchi kwa ile hali ambayo si ya kutulia. Kama mpaka saizi, kama mimi natoka Trans Nzoia, mheshimiwa anajua ya kwamba wakati huu watu wa Trans Nzoia wako busy, wanajaribu kutengeleza shamba zao wakiomba Mungu mvua ije.
Naam.
Lakini kama kutakuwa na rallies, watu watoke pale, sasa kumaanisha kazi ifanywe. Nchi iko kwa uchumi ambao si mzuri. Kama hatufanyi kazi, bado tuko kwa mudi ya kisiasa, itakuwa vigumu. Na pia tumeona magazetini, tumeona kwa media, tungesaidiana na watu wa media ili tuweze kupunguza hii temperature ya siasa. Kuna vitu vingine, kwa sababu sisi wote ni Wakenya, nchi ni yetu. Nchi ikikuwa na taharuki yoyote, sote tutaumia.
So ni vyema, ni kweli mambo yamekuwa hapa na pale, lakini tunatumai maybe vile serikali itaanza kutulia, kwa sababu tunaona kwamba sasa serikali imechukua mkondo na tuna imani ya kwamba vile mambo yatakuwa yanaendelea, watu pia watatulia na kazi zitaanza. Ndio.
Naam, lakini alivyogusia hapo wakili mheshimiwa kwamba pengine ulikuwa na ule mpinzani wako ukamshinda, pengine sijui inakuwaje, umeenda ukamsalimu pengine, lakini hapa kitaifa tumeona rais alisema yeye nafasi yote ya hiyo handshake haiwezekani. Wakili atakuwa anatueleza baadaye iwapo kuna mipango yoyote pengine ya handshake, lakini inakuwaje hapo pengine ndio kukubali pia wakati mwingine sio rahisi na kila mtu ni haki yake, lakini pengine uwanja ni ule. Kwa mfano tunapoona upande wa Azimio anaelekea maandamano, hiyo ndio njia.
Mimi kama mmoja wa wale ambao walichaguliwa siwezi kusema kwamba kwenda maandamano ni njia, lakini kitu kimoja ambacho ningependa kusema studioni kwa wananchi wote, katika saikolojia kuna ile inaitwa healing process ya kila kitu. Ukifiwa, kuna vile utakataa, ukuje ukubaliane nayo mpaka baadaye ukuje ukatulia. Hayo ndio bado tuko nazo sasa, kwa sababu tumepiga kura haijafika miezi zaidi ya 8, 7, bado tunaona kwamba wengine bado hawajakubaliana nayo. Ndio maana unakuta kwamba mpaka sasa kuna wale ambao wamesalimiana, wale ambao ni haraka sana kukubaliana na mambo kwamba wameshindwa ama wameshinda, na kuna wale ambao bado wana katika ile campaign moods, bado wanataka kufurahia kwamba wameshinda, na kuna wale bado hawajakubali kwamba wameshinda. Kwa hivyo ile process lazima itatokea.
Naam.
Tutaona kwamba itafika mahali ambapo watu watakuja watulie, wajue kwamba sasa ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Mimi ningependa kusema hivi, mimi na mpinzani wangu hatuna maneno yoyote. Tulikuwa tunaomba kura kwa raia ili tuweze kuwafanyia kazi, na nadhani kila kiongozi hata katika kitaifa, kila kiongozi amekuwa ameomba kura ili aweze kufanyia raia kazi.
Naam.
Mambo ambayo tunayaona sasa, kama vile kura ilipopigwa, kuna wale ambao upande wa Azimio walikataa kwamba upande wa Kenya Kwanza hawakuwa wameshinda kura, na walienda kotini. Kotini bado ikasema kwamba upande wa Kenya Kwanza walishinda kura, lakini mpaka sasa unakuta matamshi inaendelea kutoka cheche ya maneno kusema kwamba wale wa Kenya Kwanza wameiba. Hata wiki ambayo umepita tumeambiwa kwamba kuna watu wa Israeli walikuwa wanaingia katika ile system wakiiba kura, na ili hali nchi imesonga. Mimi ningependa kusema kwamba watu wa Azimio hawajakubali hata kidogo mpaka sasa kwamba nchi lazima isonge mbele. Mimi nilichaguliwa katika tiketi ya Azimio, lakini nilipokuwa naomba kura na watu wangu sikuwaambia kwamba naenda kufanya siasa. Niliwaambia nataka kupata hii kura, wakinipa kiti mimi niweze kuwafanyia kazi. Kwa hivyo mimi ningependa kusema na kuwaazia wale wote ambao pengine wako katika upande huo kwamba ni wakati wa kufanya kazi, na sioni uzuri kwamba wale wa Azimio akina Jalang'o na wengine ambao walienda wakamsalimu rais wakawa ni wapigwa viboko sasa. Wao walienda pale kwa sababu wanahitaji barabara, wanahitaji watu kusoma, wanahitaji madawa, wanahitaji mambo yote ya maendeleo. Na hiyo ndio kila kiongozi, mimi mmoja wao, niliomba kura ni kwamba nitakuja nikafanyia watu. Wakati huu kama vile Biketi anasema, ambaye ni jirani yangu na anaishi mahali ambapo mahindi yote ya nchi hii inatoka.
Ya kapu la taifa.
Saa hizi tunalia kwamba bei ya mahindi imeenda juu, bei ya unga umeenda juu. Kama tutaendelea na maandamano kama vile tunavyopanga sasa, nina wasiwasi kwamba watu wa Trans Nzoia hawatapata nafasi ya kulima mashamba na bei ya vyakula itaendelea kwenda juu. Mimi ningependa kuomba kwamba tukubaliane kwa mapema kwamba uchaguzi umeisha, ni wakati wa kufanya kazi. Ugonjwa wa nchi hii ya Kenya ni kwamba baada ya kupiga kura, kesho yake kampeni ya miaka 5 ambazo zinakuja zinaanza. Tuliona hii wakati wa Tangatanga kwamba wakati Uhuru na Ruto walishinda katika muhula wao wa pili, haikuchukua muda, mwezi 2 3 kidogo tukasikia neno Tangatanga limetokea, kwa sababu kampeni zilikuwa zimeanza za mwaka wa 2022. Hata wakati huu maandamano ambayo tunayaona hapa sio kwa sababu ya maendeleo ya wananchi wa Kenya, ni kwa sababu kampeni zimeanza za miaka 2027.
Naam.
Hii ni kitu ambayo ni hatari sana katika nchi hii, kwa sababu hatuwezi kuwa na nafasi ya viongozi kufikiria maendeleo kwa watu wao. Kila wakati tutakuwa tunafikiria jinsi ambavyo tutashinda wale ambao ni wapinzani wetu. Tunasahau kwamba kuna wananchi ambao wametupatia kura ambao wanahitaji maendeleo kutoka kwetu.
Huduma na maendeleo.
Yeah.
Lakini Bwana Biketi, kwa upande mwingine utapata kwamba pengine upinzani watapata lile jukwaa ambapo watakuwa pengine na yale maandamano, watakuwa na fursa nzuri ya kujieleza pale. Kwa upande huu mwingine, kesho yake unakuja unapata upande ulio serikalini ama Kenya Kwanza, majibizano yao nayo hayasaidii. Sasa inakuwa ni katika ile hali ya mvutano. Pengine viongozi hapa wanapaswa kujichukulia vipi? Pengine kuna pengo mahali, kuna mahali ambapo tumefeli pengine, ili taifa liweze kusonga mbele.
Wakati mwingi nikiwa hapa nilieleza ya kwamba mimi mara kwa mara tukilia kama Wakenya kwa uongozi mbaya, tukilia kama Wakenya kwa nafasi za maendeleo, huwa ninasema the buck stops with the voters. Sisi kama wapigaji kura, kama Wakenya, jukumu ni kwetu. Wakati ambapo tunapewa nafasi ya kuwa kuchagua viongozi, lazima tuwe makini, tujue tunamchagua nani. Na nikidhani ukiangalia demokrasia zingine, hii nafasi huwa kwa sababu section 2A tangu tuikuwe na multi-party democracy si miaka mingi sana, na pia ni mingi, lakini Wakenya wanapenda wanasiasa ambao wako na vuguvugu na matamshi ambayo si mazuri. Wakenya hatupendi watu watulivu. Kwa muda mwingi wakati huo mimi nilikuwa mwanachama wa ANC, mwanachama, I mean, party leader wangu Musalia Mudavadi, utasikia watu wanasema ni mtulivu sana, hawezi siasa za Kenya. Sasa tumepata wale ambao sisi wenyewe tulichagua, na wale ambao tumewaweka kwa uongozi, na wale ambao kwa ule upande wa Azimio, unaona haya mambo yote yanatamkwa, serikali imeundwa.
Naam.
William Ruto, Daktari His Excellency, ndio president wa Kenya. Chebukati alisema katiba sisi ndo tulipitisha, tukasema ni Chebukati ndiye ataamua nani anakuwa rais, nani anaamua nani ni mbunge, na kama una shida enda kotini. Supreme Court ikaongea. Kama kweli sisi ni Wakenya ambao tunataka kuwa na maendeleo, sheria lazima ifuatwe.
Naam.
Na kama sisi tunaendelea kuchangamkia haya maneno ya kuenda maandamano, kusikiza maneno mengi ambayo yanasemwa hapa na pale, basi sisi wenyewe ndio tutaumia. But tutafanya nini? Umeniuliza hilo swali. Bahati nzuri tuko na nafasi ya sisi kuamua tunataka nini. Rais ameweka ajenda yake kwa Wakenya. Mimi ningependa kufanya hili na lile. Sasa ni sisi kama Wakenya tuamue tunataka kufata hayo maneno. Na rais juzi ulimsikia hapingi mtu yote kuongea kwa sababu ni haki ya kidemokrasia. Lakini wewe una jukumu unapopewa microphone ama unapopewa nafasi ya kuongea na wananchi kama kiongozi, unasema nini? Ameweka, rais aliandikia wabunge barua, the presidential memorandum, na akasema kwa sababu mimi nataka nchi iwe hata ile opposition iwe kwa system, iwe kwa an organized environment. Opposition leader apewe nafasi kwenye bunge. Nikidhani waheshimiwa mmekuwa mkidebate hiyo the last 2 weeks, tunangoja tuone itakuwa vipi. Kisha akaweka mapendekezo ya kusema mawaziri waende wapi? Bungeni. Kwa sababu gani? Uwazi wa serikali. Sasa pale kama mawaziri watapewa nafasi kwenye bunge, hao wako na jukumu la kuwauliza maswali, kwa sababu katiba kipengele cha kwanza kimesema ya kwamba bunge, executive na koti, wananchi sisi ambao tuna nguvu zote tumewapa delegated authority. Hao wanafaa kuangalia kwa niaba yetu, kuwauliza maswali. Na pale ndani ya bunge kuna Azimio wengi, pale ndani ya bunge kuna wabunge wa Kenya Kwanza. So haya maswali, hii vita tungeipenda kuiona kwenye bunge. Kama kuna maneno yote, Wakenya wanafaa kuwa watulivu kwa muda huu. Hizi institutions mbili, bunge na koti, kama kuna shida, kama kuna kiongozi wa serikali ama kiongozi wa upinzani ambaye ameongea jambo ambalo halifai, Tuko na ile inaitwa
NCIC ni tume ya
NCIC.
NCIC.
uwiano.
Tume ya uwiano iko na nguvu kikatiba kufanya kazi yake. Tungeona kama matamshi yako si sawa, basi uchukuliwe kama ni hatua ya serikali. Lakini kenye rais anataka hata huo upinzani tuufanye pale kwenye bunge, kwa sababu mwananchi Kenya anahitaji saizi, vile mheshimiwa amesema, ni kuona yale ambayo tulikupa kazi ya kufanya. Uunde sheria kama mbunge, la pili ufanye ile oversight, kuangalia serikali inafanya kitu gani, uwaulize maswali. Lakini haya maswali ambayo tunaulizana kwenye street hayawezi tusaidia kweli.
Na sijui kama tuelekee mapumzikoni. Kuna hii hoja ambayo ameigusia kuhusiana na hii nafasi ya upinzani, lakini kwa upande mwingine ni kinaya. Wajua, rais alipoingia, kitu cha kwanza alisema mimi nataka niwe na upinzani mzito, upinzani walio na nguvu, na mojawapo wa hatua alizoanzisha ndio hizo za kuanzisha hiyo afisi, ambapo tumeona, sijui mmefikia wapi mikakati, na wewe kwa mtazamo wako unaona pengine hiyo itasaidia katika kuleta ule uwiano? Maanake kinachotakikana ni ule uwiano, mazingira bora pengine ya utendakazi, Mkenya aweze kutoka mahali pamoja hadi pengine afanye shughuli zake pasi na kutatizwa katika shughuli zake.
Asante sana. Nadhani tukiangalia mambo ambayo yalikuja bunge wiki mbili ambazo zimepita ni kwamba rais aliandika barua ambayo inaitwa Presidential Memorandum. Ndani ya ile barua kuna mambo kadhaa wa kadha ambazo tulikuwa tunaziongelea. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba huyu kiongozi wa upinzani apate nafasi katika serikali hii ili aweze kufanya kazi yake ya upinzani ndani ya katiba. Ya pili ilikuwa ni kwamba waziri waje katika bunge waweze kujibu maswali ambayo tutakuwa tunawauliza kwa niaba ya wananchi wa Kenya. Ya tatu ilikuwa ni mambo ya NGCDF na NGAAF, kwamba hizi fedha ambazo tumeziona zikifanya kazi katika eneo bunge na katika kaunti kwa wale ambao ni wamama, ziwe katika ndani ya katiba. Alafu nyingine tulikuwa tunaongea juu ya two-third gender rule, yani ya kwamba bunge letu liwe limewekwa vizuri kulingana na katiba. Mambo hayo yote ambayo rais aliandika ilikuwa ni wazia ya rais kwa kuomba kwamba wabunge waweze kupitisha mambo haya. Kitu ambacho ningependa kusema ni hivi. Ukiangalia mahali ambapo rais anasema anataka kuwa na kiongozi wa upinzani awe na mamlaka, na ili hali ule kiongozi wa upinzani amesema hataki ile kazi, inamaanisha kuna mvutano na inaweza kuwa ni siasa ndani yake. Kitu ambacho ningependa kuona katika maoni yangu, hii ni jambo ambalo ni nzuri sana, lakini imekuja mapema kabla roho za watu hazijatulia. Yule kiongozi wa upinzani yeye hajatulia kwamba ameshindwa, na rais hapa anataka kwamba mambo yafanyike haraka haraka, hili naye asipate mambo ambayo tunayaona sasa kwamba kuna maandamano kila mahali, ili huyu rais, huyu kiongozi wa upinzani hawe na njia mwafaka ya kuweza kufanya mawasiliano na serikali kwa namna ambayo inakubalika.
Naam.
Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba licha ya kuwa wazo hili ni nzuri sana, ili wazo limekuja wakati ambapo watu hawajatulia.
Haya.
Upande wa upinzani Azimio hawajakubali kwamba wameshindwa na hawataki kupewa ruhusa ya kuitwa upinzani. Kitu ya pili, katiba ambayo tuko nayo sasa, hii katiba ya 2010 ilitoa mambo ya kuwa na viongozi wa upinzani na viongozi wa serikali. Ile tuko nayo sasa ni
Haya. Joanna, nataka tuelekee mapumzikoni, ni mwelekezi wangu.
asante.
Nataka tukirudi ushikilie hiyo hoja. Na mtazamaji, bila shaka tutazungumzia swala zima kuhusiana na mazingira ambayo tumekuwa tukishuhudia humu nchini, mazingira ya kisiasa, cheche kutoka viongozi kujipiga kifua, licha ya kwamba Mkenya wa kawaida kile anachotaka ni kuhudumiwa na yule ambaye alimpigia kura yake. Sijui mwenyewe unasema nini? Tumekuuliza ushauri wako ni upi kwa viongozi wa mirengo yote ya kisiasa katika kuhimiza uwiano wa taifa. @eswakesho_KTN News KE. Tuelekee mapumzikoni.
KTN News. Get the whole story.
Imperfections, blackheads. Try Garnier's Pure Active 3-in-1 Charcoal, powered by salicylic acid and purified charcoal to reduce pimple-causing germs by 99.5%. One product, 3 uses for a pure skin. Garnier Pure Active 3-in-1 Charcoal, number 1 in South Africa, by Garnier, naturally.
Na unazuba hivi hivi tu mtaani, si upite na mita uwe mshindi. Cheza Insta Mita na unaweza jishindia hadi mita 10 papo hapo bila ngoja ngoja. Game yenyewe ni rahisi sana. Bonyeza *239# sasa ushiriki. Usizubae bana. Cheza Insta Mita leo upate nafasi ya kujishindia mamita.
Over 18s only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. License number 880.
We're also going to engage in financial rehabilitation. So the existing groups who have non-performing loans will be given a lower percentage of what they will qualify, because what we want to do is to create access, but also manage risk